Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Game ya charity ni charity game maalum kwa ajili ya mtoto wetu ambaye wengi sasa mnamfahamu, mwenye maradhi anasema magonjwa adimu, Ali Kimara, lakini pia kuisaidia taasisi yake ya Ali Kimara Foundation ambayo ina lengo au madhumuni yake ni kusaidia au kupambana na watoto wenye maradhi au watu wenye maradhi kama ambayo yeye anasumbuliwa nayo. Ametugusa Watanzania wote, ukiacha upenzi wake na ushabiki wake kwa klabu ya Yanga, lakini umri wake na namna anavyopambana na maradhi yale ametugusa wote. Wengine tulioenda nao pale siku ile Upanga kwao, machozi yaliwatoka. Zile clip tukiposti mitandaoni, ukisoma comments, wakati mwingine unasoma comments, huyu anaandika hili, huyu anasema hili, lakini kwenye issue ya Ali, Watanzania wote bila kujali itikadi zao wameonyeshwa kuguswa, na ana foundation yake ambayo inasaidia watoto wenzie na watu wenye maradhi kama yale. Lakini ukiacha hayo, tunahitaji kutoa awareness, uelewa juu ya maradhi yale na changamoto zake. Kwa hiyo mechi hii ni charity game ya kusaidia foundation hii, lakini na vile vile kusaidia kutoa uelewa juu ya maradhi haya ambayo watu wanatofautiana. Huyu anaumwa ugonjwa ule, maradhi ya adimu, shida yake iko hivi, huyu mwingine shida yake iko hivi, huyu mwingine, yani si maradhi yanayofanana. Kama vile mtu ukisikia anaumwa malaria, zile symptoms zake zinakuwa ni kichwa, si wengine mafua, lakini ni tofauti na maradhi yale. Ni kitu special sana, ndio maana wataalamu wetu wameamua kuyaita maradhi ya adimu. Sasa sisi kama klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM Foundation tumeamua kwa maksudi kuchangia taasisi ile, lakini na kuchangia kuwafahamisha Watanzania wapate uelewa mpana juu ya maradhi yale ya adimu. Wenzetu Somalia tulipoomba na wao, kwa sababu walikuwa wanataka mechi, tukasema hii mechi lakini ije katika mfumo wa charity. Alhamdulillah walikubali haraka na sisi tunashukuru sana. Mechi hii tunaipeleka Chamazi tukiamini wanayanga na Watanzania kwa ujumla watakuja kwa wingi kushuhudia mechi hiyo maalum na ambayo kocha wetu ameamua kupeleka timu kamili.
Mechi ya kirafiki ya kimataifa kati ya klabu ya soka ya wananchi Yanga dhidi ya timu ya taifa ya Somalia itapigwa uwanja wa Azam Complex majira saa 1 usiku. Mashabiki.